Bwana Yesu asifiwe. Nafika muda wa kuanza ibada yetu na tutamwalika mtumishi mtu atufungulia ibada kwa maombi.
Haleluya, asante Yesu.
Basi tusali. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kusema asante kwa kibali kizuri hiki ambacho umetupa kwa jioni hii ya leo tena. Baba, sisi si wema zaidi kulikoni wale ambao walitoweka na ambao wako kwenye vitanda vya magonjwa na hawana matumaini yoyote ile ya kupona. E Mungu, tunajua ya kwamba ni neema zako na rehema zako ndizo zimetuwezesha mpaka tumekuwa hapa jioni hii ya leo. Basi Mungu, tunaenda kuiweka ibada hili mikononi mwako, tukiomba nguvu na uwepo wako kuweza kusimama pamoja nasi, maana shetani ibilisi anatupiganisha vita. Tunaenda kuwa kinyume na nguvu zote ambazo zaweza kutupoteza mawazo, kufikiri yaliyo kinyume na mapenzi yako, tukiwa mahali hapa ndani ya hekalu lako. Mfalme wetu, tunakuhitaji na kukusihi ya kwamba utuwezeshe katika yote, msimamizi, waimbaji, mhubiri. E Bwana, vyote tuwavikabidhi mikononi mwako. Angalia wale ambao bado wako njiani hawajafika. E Mungu, na wao waepushie ajali barabarani, ili waweze kufika hapa ili waliabudu na kulisifu jina lako. Asante kwa sababu Mungu wetu, tunayo tumaini ya kwamba kwa jinsi umetuwezesha kuanza hapa ibada letu, utakuwa pamoja nasi na mpaka tutakavyomaliza utaenda kutusimamia katika yote. Tunaomba hayo ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusimama, tutasimama sisi wote tukianza ibada yetu ili tupate kumwimbia Mungu wetu aliyetuwezesha kulala na kuamuka na aliyetuwezesha tena tangu tulipotoka hapa wiki iliyopita na tumerudi tena tukiwa salama. Tusimame sisi wote na tutaenda kuimba. Tutafungua ibada yetu kwa wimbo wa namba 24, E Mungu mwenye kweli na kuamini sana. Mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia na tegemea Bwana, ahadi yako hiyo nategemea Bwana, ahadi yako iliyo chungu, ni heri kuamini naona roho yangu kulindwa nawe Bwana uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini na tegemeo kwako, naona tumaini Na 5 ambayo inatuambia kwamba nchi nzuri ya tungoja huko juu ya mawingu. Wateule, siku zinatubakia, zinapita mbio sana, waaminifu watarithi nchi nzuri. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Lo, ufalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo, mfalme wetu Yesu yu karibu. Twamini tutaona nchi ile kwa uwazi. Twangoja sana mkombozi wetu, kwa dalili tunaona siku yake ni karibu. Zinatuarifu Yesu aja hima. Lo, mfalme wake Yesu yu karibu. Lo, mfalme wake Yesu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo, mfalme wetu Yesu yu karibu. Maandiko yanasema mkombozi atakuja katika mawingu ataonekana. Haleluya, haleluya, atafunga yule mwovu aliyejaribu kutuangamiza. Lo, mfalme wake Yesu yu karibu. Lo, mfalme wake Yesu yu karibu. Uwe safi roho yangu, ukakeshe siku zote. Lo, mfalme wetu Yesu yu karibu. Katika kungoja Yesu watu wengi wamechoka. Waamshe uwaonye kwa dalili, kwani neno lake Mungu latimizwa mbio sana. Tunaona kwamba Yesu yu karibu. Lo, mfalme wake Mungu yu karibu. Lo, Tutaongeza wengine wimbo mmoja kwa kuomba msamaha. Nafsi yangu chini ya damu, chini ya damu, makosa, hofu na shaka ziwe chini ya damu yako, chini ya damu, Nao
Asante Mungu wetu, jina la Yesu Kristo
maana neno lako linasema kila neno mwanadamu atakaloliongea atarudishwa kwako.
Pamoja nasi Baba, ni tegemeo letu
tunaomba
Ee Yesu, tuko hapa
msaada wetu.
Baba wa Mungu wetu
Kila ambaye
Baba, hatuhitaji
Yesu Kristo,
hapa hauhitaji
kujitetea wala
amani yako
msaada wowote.
kujieleza,
inaendelea pamoja
Damu yako Yesu
lakini wewe unayejua
nasi usiku na
katika
kwamba
mchana mzima, Bwana
jina la Yesu Kristo Bwana, utubariki kuimbia Mungu na upate kutuwezesha katika
tumeanguka Bwana, mavumbi matope, tuko mbele zako,
kwamba
damu yako takatifu.
ututazame kwa jicho la huruma, ukatutakase wewe, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu, Mungu mwema.
Tunayo imani kwamba utatutendea usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba tukiamini Mungu wetu.
Amen.
Mungu mwaminifu, mwenye kuishi mahali pa kuinuka, Jehova Bwana, tunaendelea kuliita jina lako, tunaendelea kusema asante na shukurani Jehova kwa mchana huu mwema ambao umeona kwamba tuonekane mbele machoni pako Jehova.
tunakushukuru Yesu, umetusamehe, umetakasa. Bwana Yesu Baba, asante Yesu, tunakushukuru Bwana Yehova Mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tayari tumekwisha kuomba kwamba ukwende kumhurumia kila mmoja wetu ambaye amekwenda kuwasili hapa.
Asante Mungu wetu, asante Yesu, asante Mungu wetu.
Sisi ni wanadamu, tunaweza kushinda bila kula, lakini hatuwezi kushinda bila kukukosea. Ndio kwa sababu hiyo tunakuja mbele zako mchana huu wa leo tukihitaji kwamba tuoshe dhambi zetu, na wewe Mungu utakase kila mmoja wetu, takasa baba aliye hapa, takasa mama, kijana, sote na watoto wadogo.
Jina lako Mungu Yesu, jina lako Mungu ubarikiwe, damu yako itutakase kwa jina la Yesu Kristo. Tunakusihi tunakusihi Yehova Mtakatifu.
Tunahitaji kwamba tutakasike, kwa maana neno lako linasema wewe Mungu ni mwaminifu tena mtakatifu, na vivyo hivyo watakaokuja kukuabudu waje wakuabudu katika haki na kweli.
Asante Yesu, uwezo wako Asante Yesu, nakushukuru Yesu.
Ndio sababu tunasema kwamba mchana huu wa leo Bwana utuonee huruma, ututakase, kubali kutupilia mbali dhambi na makosa ambayo tumekwenda kutenda, sababu umesema mwenyewe kwamba dhambi zetu baada ya kuzisamehe utazitupa mbali ziwe kama jinsi mashariki ilivyo mbali na magharibi, ili kwamba tukujongelee, ili kwamba tuje tuliabudu jina lako katika utakatifu.
Asante Mungu, asante Mungu wetu, asante Yesu, Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, jina la Yesu tunakushukuru.
Ndipo hapo utakwenda kusikiliza sauti zetu, na ndipo hapo utakwenda kujibu kwa hoja ya kila mmoja kuonekana mbele zako mchana huu wa leo, kwa sababu tunapokuja Bwana ni kwa sababu tuko nayo mengi, ili kwamba tuyalete kwako yapate suluhisho.
Asante,
Na vivyo hivyo katika kulitukuza jina lako na kuleta shukurani kutoka midomoni mwetu, ili kwamba upate kwenda kutusaidia na kwa makuu na maajabu ambayo kila wakati tulalapo tunalala kama vile wafu, lakini kwa neema yako Mungu tunakwenda kuona pambazuko kila asubuhi, si kwa sababu sisi ni wazuri kuzidi wale wote ambao wameiaga dunia.
asante Yesu, asante Yesu, kwa neema yako Bwana. Asante, ndiyo Bwana Yesu, tunakushukuru.
Sisi si wazuri ambao tumepata muda huu kuonekana mbele zako, kwa kuzidi wale ambao wako kwenye vitanda vya hospitali, nao hata pia hawajakosa jambo lolote, kwa sababu Mungu huwa hataki kwamba tuonekane vilivyo mbele machoni pako.
Asante Yesu, ndiyo Bwana, asante Yesu, Yesu, lakini kwa sababu yako jina la Yesu.
Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mungu, yote ni mikononi mwako, tunakwenda kuyaacha mbele zako Bwana, tukiwa na imani kwamba utakwenda kumgusa kila mmoja kadiri alivyokwenda kujiandaa, ili kwamba siku ya leo siwezi kuonekana kwamba imekufa bure, bali Bwana tunahitaji utukufu wako endelee kutumulikia.
Asante Yesu, asante Yesu,
Tunahitaji kwamba uwepo wako endelee kutugusa mchana huu wa leo, sababu neno lako linasema kwamba mahali mtakapokusanyika wawili watatu mkiniabudu mimi Mungu, nami nitakwenda kuwa katikati yenu. Baba, sisi ni zaidi ya wale wawili ambao umewatamka katika maandiko yako matakatifu. Sasa tunahitaji utuguse Bwana, tunahitaji kwamba utuonekanie mchana huu wa leo, tunahitaji kwamba utugeuze, ukubali tabia zetu mbaya mbovu ambazo hazistahili machoni pako mchana huu wa leo Bwana, zipate kupata suluhisho. Baba, yule ambaye amekuja na mzigo, ninahitaji kwamba umguse Kristo. Ninayo imani kwamba kupitia nyimbo za waimbaji, nina imani kwamba kupitia neno takatifu, nina imani kupitia maombi Bwana utakwenda kugusa mkutano. Mungu wetu, nahitaji kwamba tuonekanie mchana huu wa leo. Asante kwa sababu mawazo yako si kama mawazo yetu wanadamu. Asante kwa sababu utamgusa kila ambaye tayari amewasili, hata yule ambaye bado hajafika. Mungu wangu, na imani kwamba naye pia utakwenda kumuongoza, hata yule ambaye bado atakuwa bado yuko njiani, Baba utamgusa na utamsaidia apate kufika hapa salamini. Asante Mungu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Nina imani kwamba mkutano tuko tayari ili kwamba tupokee kila ambacho umekwenda kukiandaa kwetu kwa mchana huu wa leo.
Na ukubali malaika washuke kutoka mbingu, Roho wako Mtakatifu ashuke ili kwamba apate kutawala mkutano. Yaliyo makusudi ya roho chafu ambayo ni roho za giza, Bwana, yasingelipata manufaa mbele yako mchana huu wa leo, bali tunahitaji tuzungukwe na pendo lako. Oh, utukufu kutoka mbinguni uzunguke mkutano, tujihisi kwamba uko katikati yetu. Baba, nina imani kila mmoja atakwenda kujihisi uwepo wako. Asante Bwana kwa sababu ni yote mikononi mwako tunaachilia, tukihitaji utakatifu wako utushukie kwa mchana huu wa leo, ili kwamba tusijihisi kwamba tuko kama vile watoto yatima ambao hawana baba. Baba, nina imani kwamba utamgusa kila mmoja na utakwenda kubariki kadiri mapenzi yako yalivyo kwa kila mmoja wetu mchana huu wa leo. Ni katika utatu wa jina la Yesu tunakwenda kuomba tukiamini hivyo. Amen.
Amen. Tupate viti, tunaweza kukaa. Ya, tunafika muda mzuri, labda nimkaribishe mchungaji kwa kukaribisha mkutano. Baba uwe karibu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kuona tumefika siku ya leo. Niende tu niseme kwamba mkutano wote kwa jumla, wakubwa kwa wadogo, watumishi wote kwa jumla, karibu katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Amen, amen, amen. Na humu katikati nikiangazangaza macho, sijui kama tuna mgeni. Mgeni akiwepo asimame wa mara ya kwanza, tumkaribishe kwa heshima kubwa, ambaye ni mara ya kwanza yetu. Naona kama muda huu wote ni wenyeji, na kwa sababu ni wenyeji, wale watakao kuja nyuma basi msimamizi atashughulika na hilo. Na tupigie Bwana makofi sisi ambao tumeshafika hapa. Bwana asifiwe sana. Basi msimamizi aendelee. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Najua tunafika muda mzuri wa kusikiliza mahubiri katika nyimbo za waimbaji. Sijui kama Agape uko tayari. Kisha Agape atasikiliza kwaya kubwa. Karibu.
Huzuni sana moyoni mwangu kuona Wakristo wengi huelekea dunia. Nina huzuni sana moyoni mwangu kuona Wakristo wengi huelekea dunia. Sisi Wakristo dunia hii si yetu, bali tuna nchi nzuri ya raha na amani. Sisi Wakristo dunia hii si yetu, bali tuna nchi nzuri ya raha na amani, ambayo Baba ametuandalia. Nasi kwa imani twaona ya kwamba si mbali, ambayo Baba ametuandalia. Nasi kwa imani twaona ya kwamba si mbali. Tukutane sisi sote huko juu mbinguni, huko juu mbinguni kwa Baba tutaimba. Tukutane sisi sote huko juu mbinguni, huko juu mbinguni kwa Baba tutaimba. Hosana, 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 Amen. Hosana, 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 Amen. Baba mpendwa na mwema, kwake kuna raha tele kabisa. Twamsifu kwa kuwa neema yake yatutosha kabisa milele. Baba mpendwa na mwema, kwake kuna raha tele kabisa. Twamsifu kwa kuwa neema yake yatutosha kabisa milele. Tukutane sisi sote huko juu mbinguni, huko juu mbinguni kwa Baba tutaimba. Tukutane sisi sote huko juu mbinguni, huko juu mbinguni kwa Baba tutaimba. Hosana, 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 Amen. Hosana, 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 Amen. Baba mpendwa na mwema, kwake kuna raha tele kabisa. Twamsifu kwa kuwa neema yake yatutosha kabisa milele. Baba mpendwa na mwema, kwake kuna raha tele kabisa. Twamsifu kwa kuwa neema yake yatutosha kabisa milele. Baba mpendwa na mwema, kwake kuna raha tele kabisa. Twamsifu kwa kuwa neema yake yatutosha kabisa milele.
Wangu sitapungukiwa na kitu. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimo ndani. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kamwe. Unihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Unihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwani yuko pamoja nami. Gongo na fimbo yake yanifariji. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwani yuko pamoja nami. Gongo na fimbo yake yanifariji. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, nikishangilia na kuimba Hosana, Mwana wa Daudi atukuzwe. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, nikishangilia na kuimba Hosana, Mwana wa Daudi atukuzwe. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, nikishangilia na kuimba Hosana,
Ya Mungu awabariki sana. Tunafika kipindi kizuri cha shukurani kwa wale ambao wako na shukurani zao. Sijapata karatasi yoyote, lakini nawapa fursa kwa watu watatu kama wako wakaribie kumshukuru Mungu wao. Karibu sana. Udu wakaribie hapa watuongoze katika nyimbo za sifa na tupate kutoa sadaka zetu. Karibu sana.
Hakuna milima kwetu, hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha kwetu. Kwetu hakuna mabonde wala hakuna
Shukuru Mungu kwa sababu umetupa kibali cha kukusifu na kukuabudu. Tunaenda kukushukuru kwa wema wako na pendo wako. Yesu Kristo uhimidiwe kwa sababu ni Mungu mzima na unaendelea kutubariki kufuatana na wema wako. Tunasema asante kwa upendo na kwa baraka kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kusikia neno la Mungu, na kabla tutakaposikia neno, taenda kumwalika Mama Mwalimu Pascal apate kubariki sadaka zetu pia na kumwombea mhubiri wa leo. Mama Mwalimu ameenda? Mama Mwalimu, yeah.
Turagushimiye Yesu Kristo mu ijuru, turagushimiye kibenge kizima mwabanye n'ishengero ryawe, waduhezagiye Yesu Kristo mu ndirimbo. Mwami wacu uri mu ijuru, raba abana bawe kutangira Yesu Kristo ikigira cumi n'ishikanwa. Mwami ubihezagire, kandi uhezagire Yesu Kristo abagoroye amaboko bose n'abatashoboye kuronka. Yesu wongere ubahe ingoga kugira ngo bazogutangira ku wundi munsi. Hama twongeye gushira Yesu Kristo umukozi wawe agiye kurisha ishengero ryawe uno munsi. Mwami, niwe wamuteguye, uramuzi, uramusobanukiwe. Mucunguzi wacu, wongere umusige amavuta ukundi. Ishengero ryawe Mwami turiteze n'inyota, na cyane cyane Yesu Kristo uduha amatwi yo kumva no gutahura, kuko Yesu Kristo ijambo ryawe niryo Mwami umutima ushobora kudushikana muri urugendo rwo kuja mu ijuru. Urabana natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba, amen.
Nashukuru tunafika muda mzuri wa kusikia neno la Mungu, na tutaenda kumwalika mnenaji wa leo apate kusimama ili atulishe neno. Karibu sana baba.
Jambo kanisa la Bwana. Sawa, huu ni muda mzuri tena ambao tunaenda sikia neno la Mungu, na ni muda mzuri kwa kila Mkristo. Nawaza wakati uliopita tuliongelea kuhusu mtu wa ndani, tukasema unapokula chakula, kila chakula chote unachokula unalisha mwili wako. Maana unaposhiba usiseme kama umeshiba, hapana, mwili wako umeshiba. Lakini kinachokushibisha wewe, kwa kuwa wewe ni roho, ni neno la Mungu. Amen. Hakuna kingine. Usikule ugali na nyama za kupigwa, sijui mahambaga, aseme mimi nimeshiba. Hapana, ni mwili wako unashiba. Wewe mwenyewe kwa kuwa wewe ni roho, kinachokushibisha ni neno la Mungu. Basi ningeomba kama wale wa Kristo wapya wako, kama wako wasimame kwanza, wale walibatizwa katika siku hizi. Okay, tafadhali ningeomba mkae kwa hivi viti vya mbele, chukua ingine kiti mtie pale. Leo tutakokotana na nyinyi sasa. Amen. Basi urakoze Uhoraho databuja, nongeye kugushimira ndagukengurukira, maze ndakwinginze Uhoraho urungike mpwemu wawe yera yigishe ishengero ryawe, yigishe imitima y'abawe, ijambo ryawe Mana ribe muri bo, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Basi leo tutaongelea kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Basi bila Msomaji atusomee Yohana 3:3. Yohana 3:3.
Tunaenda kusoma kitabu cha Yohana 3:3 inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amina.
Amen. Hapa ni mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Sisi hatutafasiria mbali, sisi tutasimamia hapa tu. Basi hapa Yesu anamwambia Nikodemo, anasema amin amin. Ile ndio neno alianza. Hii ni neno ya Kiebrania. Ukisoma sio amina, anasema amin amin, na jinsi inaandikiwa sio Kiswahili. Maana amin amin hapa ina maana hakika, hakika. Maana Yesu alikuwa anathibitisha, anasema hakika Nikodemo, hakika hakuna mambo ya kwenda pembeni, hakuna ya kwenda pembeni au nyuma au mbele, lakini uhakika huko, usipozaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Amen. Basi kama Yesu hapa anaongelea kuzaliwa mara ya pili, maanake kuna ingine kuzaliwa kabla ya mara pili, inafaa mtu azaliwe. Angeongelea mfano, hakika hakika mtu asipozaliwa mara ya tano hatauona ufalme wa mbingu. Hii inamaanisha kuwa kuna kuzaliwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Lakini hapa Yesu anaongelea tu kuzaliwa mara ya pili. Hii inamaanisha kuwa kuna kuzaliwa mara ya kwanza kisha mara ya pili. Kwa hiyo sasa kuna aina mbili za kuzaliwa. Yesu aliongelea kuzaliwa mara ya pili, lakini tuongelee kwanza kuzaliwa mara ya kwanza. Maana kuna aina mbili za kuzaliwa, kuna kuzaliwa mara ya kwanza na kuzaliwa mara ya pili. Basi acha twende kwa hawa Wakristo wetu wapya. Sawa, acha tuwape hata sio shida kubwa tu, ni maulize tu, chukua binti wako. Sawa, nauliza wewe una mzazi wako, mama na baba?
Ndi. Ndi.
Sawa. Kwa sababu gani unawaita baba na mama? Sababu gani?
Wajua ni wazazi wangu.
Kwa kuwa ni wazazi wako. Kwa nini unawaita wazazi wako?
Ewo ndio alinizaa.
Pandisha sauti, pandisha nani?
Kwa jua ewo ndio aliniza.
Ndiyo sababu. Asante sana. Kwa sababu wao ndio walio mzaa. Hii sasa ya kuzaliwa na mwanadamu, hii ndiyo kuzaliwa mara ya kwanza. Amen. Maana nyinyi Wakristo wapya, nyinyi mlizaliwa kwanza na wazazi yenu, si hivyo? Si ndio hivyo? Baba, mama. Basi ile ndio kuzaliwa mara ya kwanza. Lakini Yesu aliongelea kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu Nikodemo yeye alikuwa anasema mimi hapana, mimi mwanaume nizaliwe tena mara pili, niingie ndani ya tumbo la mama yangu nizaliwe tena mara pili? Anasema hapana. Yesu ndiyo akafafanua sasa kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ni ile ambao Wakristo wetu wamesema tuna wazazi, tumezaliwa na wazazi kimwili. Sasa ile ndio kuzaliwa mara ya kwanza. Basi hata tuone hii kuzaliwa mara ya kwanza, Yohana 3 pale pale
Soma Yohana 3:6.
Aha. Tu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Basi basi, unaona sasa kilichozaliwa, anaweza kufanua kilichozaliwa na mwili.
Amina.
Maana hawa Wakristo wetu wametuambia ya kuwa wamezaliwa na wazazi, wamezaliwa na wazazi kimwili, sawa. Maana mwanadamu, maana baba na mama katika mahusiano yao wanatunga mwili, hawatunge roho. Hapana, ni mwili tu ndio waliozaa. Ndio sababu tuseme sana, inafaa kusema hii kama mzazi, mimi naweza sema huyu mtoto wangu, hii mwili wake ni wangu, mimi ndo niliuzaa, lakini roho mimi sikuzaa roho. Hapana, roho ni ya nani? Ya Mungu. Sasa wazazi tunatunga miili tu, na ndiyo sababu hapa Yesu anasema kilicho cha mwili ni cha mwili. Maana wewe uko mwili, utazaa mwili, hautazaa roho. Utazaa hiki kiwiliwili tu, hawezi zaa roho ya ndani. Sisi tunaona mtoto, na ndio sababu utaona mama anapochukua mtoto anamlea, anasema ah, mtoto mapua babake, miguu yangu, macho ni shangazi yake. Lakini hautasema eti ndani, hautasema eti huyu mtoto atakuwa pastor, huyu mtoto atakuwa fulani. Kwa sababu ile ni roho, na roho Mungu ndiyo anayejua mtoto atakuwa nani. Lakini wewe unajua tu mtoto ni huyu, miguu babake, macho sijui shangazi yake, sijui nywele binamu yake, mambo ya hayo. Unazaa mwili, unaona mambo ya nyuma ya mwili. Ile ndio kuzaliwa mara ya kwanza. Amen. Basi tunaendelea, ile ndio kuzaliwa, maana mzazi afahamu ya kuwa yeye anazaa mtoto mara ya kwanza. Basi tunaenda kuzaliwa mara ya pili. Twende kwenye pale pale Yohana 3:6b. Utaendelea pale pale.
Tunaenda kusoma Yohana 6b. B inasema, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Amen. Hapa sasa ni kuzaliwa mara ya pili. Maana kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kiroho. Hapa sasa sio mwanadamu anayeweza kuingilia, ni Roho Mtakatifu tu anayeweza kuzaa mtu mara ya pili. Amen. Hii sasa ndio Yesu alikuwa anaelezea Nikodemo, anamwelezea usipozaliwa mara ya pili hautauona ufalme wa Mungu. Basi kuzaliwa mara ya pili sasa tumeona ya kuwa kuko kuzaliwa mara ya kwanza, hapo ni wazazi wanahusika, maana ni kuzaliwa kimwili. Sasa tunaingia kwenye kuzaliwa mara ya pili. Hapa tunaona ni kuzaliwa kiroho, ni kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Basi maana mtu yeyote kama jinsi Yesu alivyosema, asipozaliwa mara ya pili, wewe hautauona ufalme wa mbingu. Maana usiwaze kama mbingu utaenda, wewe u wa shetani usipozaliwa mara ya pili. Basi tutaenda kuona sasa maana halisi ya kuzaliwa mara ya pili. Tuliona kuzaliwa mara kwanza ni kawaida, tuliona tu hayo ni mambo tunafahamu, lakini kuzaliwa mara ya pili, maana halisi yake, unaweza sema kuzaliwa mara pili. Wengine ukimuuliza anaweza sema kuzaliwa mara pili ni kwenda na batizo mu maji.
Sio kukamilisha. Maana kuzaliwa mara ya pili kwanza ni kufahamu ya kwamba ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kuzaliwa kwa maji ni namna gani? Ile tu unaenda kubatizwa, unaingizwa kwenye maji, iwe maji yoyote. Kuingizwa sio kumiminiwa, kuingizwa katika maji mengi, na ile ni ya kwanza. Ya pili, utabatizwa kiroho. Basi twende sasa maana halisi, Wakristo wapya unifuate, maana halisi ya kuzaliwa mara ya pili sio kwa sababu umebatizwa, umeingizwa kwenye maji eti umezaliwa mara ya pili. Hata Wakristo sio sababu ya kusema kwa kuwa sijui umebatizwa katika Lake Tanganyika, maji mengi, labda umeshuka kwenye Rusizi ukasema mimi nabatizwa kwenye Rusizi, sasa uchafu wote dhambi zangu zimeshuka Katumba. Hapana, sio kusema ulibatizwa sijui Mulaki, sijui popote. Hapana, ile ni mambo ingine, ni ili inaweza kuwa kama ishara ya kuonyesha watu waone kabisa kama umebatizwa, umezaliwa mara pili. Hii ni ishara ya nyuma ambayo sisi tunaweza ona, lakini halisi, uhalisi kabisa kuzaliwa mara pili. Basi kwanza, kuzaliwa mara pili ni kuvua tabia za zamani. Sawa, Wakristo hawa hawa tu, kuzaliwa mara ya pili. Inawezekana ulikuwa kabla hujabatizwa ulikuwa unaiba nyama mchungu ya mama. Inawezekana mama alikuwa na kuita na kutuma, unasema no, I don't care, unavimba sasa. Ili nyinyi mlishajua ile maana. Basi hii ilikuwa wakati hauyabatizwa. Ulipoingizwa kwenye maji, maji ni kawaida, maji ni kawaida. Hata wangekuingiza maji ya moto ungetoka unaungua. Sasa kuingizwa ndani ya maji ni ishara watu waone ya kuwa kweli huyu amezaliwa mara pili. Hii ni ishara ya kwanza. Hata Yesu alipitia kwenye maji. Basi lakini tunasema hatua ya kwanza ni kuacha tabia zote za zamani. Kama ulikuwa na tabia ya uongo, kama unataka kuzaliwa mara pili ni kuacha ile tabia. Amen. Kama ulikuwa unachomoa nyama mchungu, tabia ile uache. Kama mama alikuwa na au mzazi anakutuma kitu fulani, unakataa, ile ni tabia chafu. Na kwa kuwa umebatizwa sasa mara ya pili, mara umezaliwa mara ya pili, ile tabia uache. Maana tabia yoyote unayofahamu ya kuwa ilikuwa mbaya uiache. Hii ndio kuzaliwa mara pili. Lakini ingawa utaendelea na ile tabia, wewe umebatizwa lakini haujazaliwa mara ya pili. Amen. Ile ndio sababu na uhalisi wa kuzaliwa mara ya pili. Ndiyo sababu katika kanisa kila mtu anaweza elewa kama amebatizwa lakini hayazaliwa mara ya pili. Hata kama uko Mkristo, hata kama unamaliza miaka 20, unaweza fahamu wewe umebatizwa lakini haukuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu gani? Zile tabia, kama nilikuwa mlevi, naenda wananitia maji siku tatu, siku nne, mwezi, narudia kule katika tabia hiyo. Maana tu nimebatizwa tu ni maji kama kawaida, Lakini siyazaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili mara kugeuza tabia zako, unaziacha zile tabia zako ambazo ulikuwa unazifanya. Kuna tabia hasa kwa vijana, ninaendelea na hao Wakristo wapya. Kama ulikuwa na tabia ya kuingia kwenye mitandao na kuingia kwenye mitandao sio vibaya, hapana, lakini chagua nini unachotizama kwenye ule mtandao. Kama ulikuwa na tabia ile ya kuangalia sijui, basi unaangalia ma Facebook, unaangalia, unaanza kuona labda mivalio ambayo ni mivalio mingine ingine, alafu unaikope, unaichukua, unafuatisha. Wewe hauyazaliwa mara pili. Ulibatizwa tu na maji, ni kawaida, lakini hauyazaliwa mara pili. Maana zile tabia sio kusema kwamba watu wengi walitembelea katika tabia. Sisi sote, hata mimi, tulitembelea katika tabia mbaya, kwa sababu unapozaliwa na mama tu, wewe ile wakati hauko mtu wa Mungu, wewe uko mkono ya shetani, kwa sababu umezaliwa na dhambi ya asili. Ndiyo sababu Yesu anasema kuzaliwa mara pili. Kuzaliwa mara pili maana yake unatoshewa, maana yake unatosha pale penye ulikuwa mkono ya shetani. Mungu anakuondosha pale, anakusafirisha kwenye ufalme wake. Amen. Basi ndiyo sababu sasa kuzaliwa mara pili ni kugeuza tabia, zile tabia mbaya zote ambazo ulikuwa nazo. Ni simple tu, unakamata tu hatua, unasema mimi hata nikifungua mtandao nitakuwa naangalia vitu vyangu tu, nasikia mahubiri, nyimbo za Mungu, nini. Lakini kuna mitandao, shetani anatega watu. Nyinyi kama mjui, shetani iko mtu mmoja, maana iko na sijui na maele, naweza kusema Kiswahili ya kule kwetu, maele mingi ya kutega watu. Ile YouTube yenyewe tunafungua na wazo mnaonaga kuko vitu mpaka unachanganya, unasema hawa ni watu au ni mashetani. Na ingawa mambo yanafanyika kwenye mtandao, yule anayeyafanya ana pepo, kuna pepo linamsukuma kufanya yale mambo. Sasa unapoendelea na kumtizama tu, unafurahia, pepo nalo linaendelea na kukuingia, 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 na utajikuta unaanza kufanya yale yale mambo ambayo umeyaona. Ndiyo sababu mitandao sio mzuri, hasa kwa wavijana wetu. Basi hii ukigeuza ile tabia, sawa, kale ka YouTube kenye ulikuwa unaangalia, pitisha mstari useme yamekwisha, mimi nimezaliwa upya. Amen. Basi ukigeuza utaona Roho Mtakatifu atakusaidia na yote utayaacha, sio kwa nguvu zako, lakini kwanza inafaa peke yako unaamua. Mungu huwa haingilie mwanadamu kwa mawazo yake, hapana. Yeye anakuwa hata Adamu alipopewa amri ya kutokula, wakati shetani alikuja kumdanganya, Mungu alikuwa anaona kabisa, anamtizama hivi, lakini alikuwa anampatia uhuru wa kuchagua, au ukule au usikule, kwa sababu alimkataza. Lakini mambo jinsi yaliendelea, mliyaona, mnayajua. Na hivyo sasa kwa leo kila Mkristo ana uhuru wa kuchagua. Mkiendelea na ile sijui ma YouTube yenu na sijui WhatsApp nini, Kuzaliwa mara ya pili, maana kugeuza tabia, kuacha tabia zote za zamani. Basi tunaendelea uhalisi wa pili wa kuzaliwa mara ya pili. Inasemekana kuwa ni kufanywa upya, kugeuzwa kuwa kiumbe kipya. Basi msomaji utusomee kwanza ili tuone kuvua tabia za zamani. Waefeso 4:22. Waefeso 4:22.
Mbili nasema mvue kwa habari ya mwenendo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Amina.
Amen. Ni hapo anasema kuvua utu wetu wa zamani, maana ile hali yetu ya zamani. Hao Wakristo ndio wanaelezea, na wengine sasa mtatoa masikio. Vua ile hali, ile tabia yako ya zamani. Unafahamu kama ulikuwa na tabia mbaya mbaya, lakini unaziacha. Hiyo ndiyo utakuwa umezaliwa mara ya pili. Sawa? Ni hivi, mtu atakapokuja rafiki yako nakwambia tufanye hivi, tufanye hivi, au vaa hivi, au fanya hivi, ukiona tu hivi si vizuri, wewe mwambie hivi, najua uko Mkristo, ni kweli, na wewe ulibatizwa, lakini wewe ulibatizwa lakini haukuzaliwa mara ya pili. Umwambie hiyo, hiyo ndio jibu.
Ndiyo.
Basi huu Nadia yuko pale, ni dada yenu, akija na kuambia sasa, nyinyi mnabatizwa kesho, twende downtown mwende kuona mambo jinsi yanavyo. Utamjibu aje?
Nitamjibia sitaenda.
Utamjibu aje?
Nitamjibia sitaenda.
Hautaenda, lakini hayatosha. Utamjibu namna gani kabisa ili umweleze, na itakuwa njia ya kumponya naye. Utamjibu Nadia, wewe najua uko Mkristo tena unasimamia waimbaji, lakini wewe ulibatizwa lakini haujazaliwa mara ya pili. Amen. Maana kuzaliwa mara ya pili, ile tabia yenyewe anataka kukuingiza sio ya mtu mwenyewe ambaye amezaliwa mara ya pili. Maana kuzaliwa mara ya pili ni tabia zote unaosha, unatupa nje. Basi hivyo ndivyo Waefeso hapa wanatuelezea, barua kwa Waefeso inasema tuvue utu wetu wa zamani, tabia zote za zamani. Kila mtu ana tabia, na hiki ndicho kinachoonyesha mtu kama kweli ipo ng'ambo ya shetani au iko ng'ambo ya Mungu. Kwa nini? Tabia tu, tabia ya nje, kwa sababu mambo ya ndani ni ya roho, lakini tabia huwa inaonekana nyuma, na hii ndiyo itasababisha watu wanakujaji, wanasema huyu mtu ni hivi au huyu mtu ni hivi. Kila kitu kinaanzia ndani. Kama ni ulevi, mimi nataka nilewe, huwa kinaanzia ndani tu. Naanza waza pombe, naanza ona sherehe ya pombe, alafu nikiingia kwenye pombe, kitakachotokea ni ulevi, na ulevi unaonekana nyuma. Ukishaonekana nyuma, basi wataniita uko nani? Mlevi. Basi maana ndani yako ndipo tabia zako zinaundwa. Basi tuone maana halisi ya pili Kiumbe kipya.
Tunaenda kusoma Waefeso 4:23, nasema hivi: na mfanywe wapya katika roho ya nia na nia zenu. Amina.
Amen. Kufanywa upya nia, mawazo, sio mawazo tu ya kubaki huku na waza ma YouTube, huku na waza sijui mitandao tu. Mawazo ugeuze mawazo, mawazo yako uyageuze, uyaelekeze kwa Yesu Kristo. Amen. Ile mawazo mabaya uanze kabisa, ukiomba Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Na hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ninasema tena, ubatizo wa maji, ile kuingizwa kwenye maji ni ishara watu waone ya kuwa kabisa umezaliwa mara ya pili. Lakini kuna kitu sasa ambacho unapaswa kufanya, kuacha tabia zako, kugeuzwa uwe mpya kwa kuacha nia zako mbaya au mawazo yako mabaya. Basi ndiyo hiyo. Na ya tatu, mara unapogeuzwa, wanasema kugeuzwa kuwa kiumbe kipya. Maana wewe unapozaliwa, wewe uko ngambo ya shetani kwa kuwa umezaliwa na dhambi ya asili. Sasa unapobatizwa na kuzaliwa mara pili, Mungu anakuondosha katika mikono ya shetani, anakuhamisha, anakutia katika ufalme wake. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Na ndio sababu haya mambo ambayo ulikuwa unayafanya kabla haujazaliwa mara pili, ukishahamia huku kwa Mungu, inafaa uyaache na ugeuke. Hiyo ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Na neno kuzaliwa tu maana ni kuhamishwa kutoka fasi fulani na kuingizwa fasi fulani. Mfano, unaposema kuzaliwa mara pili, mara kwanza wazazi wanakuhamisha kutoka tumboni kwenda duniani. Alafu kiroho sasa Mungu naye anakuchukua, anakuhamisha kutoka mikononi mwa shetani, mwa zile dhambi zenye ulikuwa unafanya, mwa zile tabia zako mbaya, anakuhamisha, anakupeleka kwenye ufalme wake, maana unageuka kuwa mtu, maana mtoto wake. Amen. Hii ile ndio kuzaliwa mara ya pili maana yake. Aha, twende kuzaliwa mara ya pili. Uhalisi wa tatu, tusome Wakorintho wa pili mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16, 17. Wakorintho.
Soma Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amina.
Basi amen. Maana unapozaliwa mara ya pili unakuwa ndani ya Kristo, na ukiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tabia zako sasa zote unaacha, unakuwa sasa kiumbe kipya. Basi naweza kiumbe kipya. Mama yako iko hapa, anaweza simama kidogo, nitamuuliza kidogo. Mama ya jina lako nani? Sawa, nauliza mama, ndio nauliza wa mama, ndio wanapenda kufuata watoto. Siku huyu mtoto alipobatizwa akaja nyumbani, je, ulimwona aligeuka sura au alibaki yule yule? Nasema Lakini nyuma anabaki ni hivyo hivyo. Kama alikuwa anafanana na mama yake ni hivyo hivyo tu, hakuna kugeuka. Sasa wanapoongelea kugeuka kuwa mtu mpya ni kiroho, na ile kiroho ni kwa sababu umeacha kuiba nyama za mama, hauibi tena, umeacha kumwambia I don't care, unaacha yale, sasa ndio unageuka kuwa mtu. Hata mzazi ataanza kusema Yesu alifanya kazi kabisa hivi mara hii huyu mtoto. Ile ndio kugeuka, ile ndio kuwa mpya, ile ndio kuzaliwa upya. Basi hivyo ndivyo sasa kanuni ya kuzaliwa upya. Na kwa kanisa nilikuwa nikiingilia hawa, lakini kanisa nayo ni hivi. Unaweza kuwa una miaka hata 100 umebatizwa, lakini ndugu zangu, kama tabia hatujaribu kuigeuza, wewe umebatizwa lakini haujazaliwa mara ya pili. Umebatizwa kweli, kwa sababu sisi sote tumeingizwa kwenye maji basi, lakini tabia kama hujageuka, je, hamjaona kama watu wanaweza batizwa na iko uchawi? Wako wanabatizwa kabisa na kwenye maji, na ndio maana watu sasa wanakuwa wanacheza mambo ya Mungu. Lakini zamani hata kuingia hapa, kama kuna kitu ambacho hakiendeki, ungeacha maisha yako hapa. Lakini kwa neema, kwa sababu tuko katika neema, ndio sababu sasa watu wanakuwa wanacheza na Mungu. Unamwambia geuka, asema huyu naye, huyu naye alikwambia kugeuka, kugeuka, huyu sijui. Sasa si tuligeuka, si tulibatizwa na ikaisha. Sasa ile haitoshi. Kanisa ni vizuri kabisa kila mtu achunguze tabia zake. Ni siku tu, ni kawaida tu, mambo tu, unaomba Roho Mtakatifu anakusaidia, lakini kwanza wewe ndani yako umwambie Mungu, tabia hii naiacha, tabia hii naiacha. Lakini unaweza kuwa umebatizwa na unaendelea kufanya zile tabia tu. Kwanza na zingine unaongeza kabisa, unasema mimi nilibatizwa, mimi ni Mpentekoste, mimi ni mwimbaji, mhubiri. Sawa, huko siku kama ugeuke, kama tabia zako hazigeuke, ndugu zangu, kuna siku na vizuri ni watu kugeuka tabia tu zile mbaya ambazo unazifahamu. Kama kuna tabia ambayo hauko sure kama ni mbaya, mfikie mtumishi, muulize mtumishi, hiki nacho vipi? Basi na atakuongoza na atakuelezea vizuri, hiki unachofanya ni kizuri au ni kibaya, na kama ni kizuri unakiacha, na kama ni kibaya kama ni kizuri unaendelea nacho, kama ni kibaya unakiacha. Kwa hiyo kanisa tuchunguze, kila mtu achunguze tabia zake nyumbani, kokote utakapokuwa, uchunguze tabia zako kama kweli ni tabia za kuzaliwa mara ya pili au umezaliwa mara ya kwanza tu na ukabatizwa basi, lakini haujazaliwa mara ya pili. Waliosikia neno hili, Mungu awabariki. Amen.
Amen. Asante sana.
Nashukuru mwalimu kwa neno. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ametufundisha vizuri jinsi ya kubadilika, tuvue matendo yetu ya kale. Tunafika wakati mzuri wa kusikia matangazo, na tamwalika muhusika tupe matangazo.
Amen. Asante, tunafikiri kwamba tumefika muda wetu wa kusikiliza maendeleo ya kanisa, na Nitaomba radhi kwa sababu sauti yangu sikia kama vile napanuka, sijui ni homa hii na nafikiri inanisumbua kiasi kama hichi. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo letu la kwanza, ndugu kiongozi wa vijana, kwa kwenda kutuelekeza kwa utaratibu wa kuongoza ibada, Mungu akubariki. Na mwalimu wetu Paskali, Mungu akubariki kwa ajili ya kwenda kutufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nitamwalika Mama Pastor Emmanuel atufungie ibada kwa